Kuna kitu kimetokea hapa, muujiza mtume.
Ah? Ndio.
Dada hapa anasema alikuja mwaka jana kuombea passport na tayari alikwisha kupata na ameenda Zimbabwe, amerudi.
Aha.
Anasema sasa hivi anaenda kwa ajili ya biashara.
Tayari. Pigia Yesu makofi.
Tayari Apostle, kongamano lililofanya Zimbabwe mwezi wa 10 nilikuwepo.
Ulikuwa wapi?
Wakati ulipotangaza nilisema Mungu ninaomba mtu ndio nilikuwa hapa.
Wakati naenda kufanya Zimbabwe, ulikuwa ukawepo hapa. Ukasema Mungu,
Ukasema Mungu ninaomba mtume atakapokanyaga ardhi ya Zimbabwe na mimi ndio nimeingia Zimbabwe. Kwa sababu mimi nimekuwa na mwanaume wa Zimbabwe miaka 12 sijawahi kufika kwao. Kwa hiyo
ulikuja kufika kwao na umeolewa na mwanaume wa Zimbabwe.
sijawahi kufika. Sijaona naye, tupo tu, yani tunaishi tuna miaka mirefu, kila tukipanga safari hakuna kinachofanikiwa.
Inakataa.
Inakataa.
Baada ya kusimama na injili kwenda Zimbabwe,
Ndio na mimi nikaenda Zimbabwe. Wakati wewe unapeleka kongamano Zimbabwe, nikasema na mimi nataka niende. Yaani kama apostle atafika Zimbabwe, sasa na mimi ndo ninapokea safari ya Zimbabwe.
Ukapokea.
Kwa hiyo nimeenda ndo nimerudi na wiki 2 tangu nimerudi, na sasa hivi tena natakiwa niende kwa ajili ya biashara apostle.
Pigia Yesu makofi. Nenda ukafanikiwe. Amen.